Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika mlango wa bayanu kathrati turuq alkhair, mlango kubainisha njia nyingi za kheri katika kitabu Riyadhu Salihin, ambapo tumeshasoma hadithi mpaka ya 6 katika mlango huu. Leo hii insha Allah tutaelekea katika hadithi nambari 7. Asabiu, hadithi ya 7 katika babu bayani kathrati turuq alkhair anhu, ni kutokana na sahaba huyo huyo tuliyomwacha katika hadithi ya 6, yani Abi Huraira, an nabii sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasimulia kutokana na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ghada ila almasjid au raha, mwenye kwenda msikitini au kurejea. Neno ghada min alghadi, kutokana na neno ghadi, wa huwa sairu awwal nahar, aghlabu yake neno hili hutumika katika kubainisha mwendo mwanzo wa mchana, yani asubuhi. Kutoka kwa mfano mtu nyumbani kwake asubuhi kwenda kazini au kuwapeleka wanyama malishoni, min alghadi au min alghudu. Walmuradu huna, na madhumuni ya hapa tamko hili, man ghada ila almasjid, walmuradu huna aldhahab mutlaqan, ni kwenda tu, lazima asubuhi wala wakati gani. Muradi wake hapa ni kwenda msikitini. Na tamko hili au raha, neno raha min arrawahi, ni kutokana na kalima rawahi, wa huwa sairu akhiri nahari, na asili yake ni mwendo katika mwisho wa mchana, jioni, wakati mtu anaporejea kutoka katika amali au anaporejesha wanyama kutoka kwenye malisho. Lakini walmuradu huna, madhumuni ya raha hapa katika hadithi hii, aliyabu mutlaqan, ni kurejea tu, lazima jioni wala mchana wala usiku wala saa ngapi. Madhumuni ya hadithi ya Mtume, man ghada ila almasjidi au raha, mwenye kutoka kwenda msikitini au akarejea, ikiwa asubuhi au dhuhuri au alasiri au magharibi au isha, basi aadda Allahu lahu, mtu huyo mwenye kwenda msikitini na kurudi asidhani kwamba anapoteza wakati wake bure na kwamba amali ile haijulikani.
Kila kitu kimekuwa ni chenye kuhesabiwa. Hakuna tendo jema au baya ambalo linafanyika kwa mwanadamu likawa linapitikana bila Mwenyezi Mungu. Man ghada ila almasjid au raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, mtu huyo Mwenyezi Mungu ameshamtayarishia yeye huko peponi nuzulan, andalio rasmi, karamu rasmi, karamu yenye heshima, pahala pazuri pa kuteremkia yeye. Wanamsubiri wenyeji, akiwa yeye ni mgeni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema ugeni na wenyeji ni kwamba yule mgeni anafika wapi? Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, mbele ya makaazi matukufu, na mwenyeji ni yule ambaye maliki, mfalme aliyemiliki kila kitu, muqtadir, mwenye uwezo uliokuwa kamilifu. Huyo ndiye mwenyeji, na wanaokuja wote viumbe vyake ni wageni. Basi mwenyeji amejiandaa vizuri kuwapokea wageni wake. Aadda Allahu lahu fil jannati, amemwandalia mwenye kwenda na kurejea msikitini, amemwandalia huko peponi nuzulan, karamu rasmi, kullama ghada au raha, kila anapotoka kwenda msikitini au anaporejea, yeye yumo kwenye kheri nyingi sana wakati ule. Hata akimteremkia mauti wakati yuko njiani anakwenda msikitini, nia ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, au akiwa njiani anarejea msikitini, yakimteremkia mauti, basi naam, aadda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama ghada au raha, ila anapotoka kwenda msikitini au anaporejea. Alhadith muttafaqun alayhi. Hadithi hii ya Abi Huraira imewafikiwa na maimamu wawili wakubwa wa hadithi, Bukhari na Muslim, katika kutokea kwake. Na an-nuzul, neno nuzul ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia hawa wenye kwenda msikitini na kurejea huko peponi, nuzul, neno nuzul alqut, kwa hakika linakuwa maana yake ni chakula, na hiyo qut huwa katika lugha ma yukalu, ni kitu chenye kuliwa, lihifdhi nafsi min alhalaki, kwa ajili ya kuhifadhi nafsi kutokana na kuiliki na njaa. Ni kitu cha lazima ambacho lazima mwanadamu akipate chakula kile, hiyo ndiyo quti. Warizq, amewaandalia chakula na riziki. Na neno riziki kwenye lugha ma yuntafau bihi, ni kila chenye kupatia faida na wanadamu, kila chenye kupatia faida kuanzia chakula, maji, mke, mabustani, matunda na hivi na hivi, yote ile jumla ya riziki. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza kabisa, na faida yenyewe ni moja tu, ambayo ni fadlu dhahabi ila almasjidi, ni fadhila za kwenda misikitini. Tunaonyeshwa katika hadithi hii na Bwana Mtume sallama fadhila za kwenda msikitini mara kwa mara, walhasu ala almuhafadhati ala salati aljamaati fihi, na himizo rasmi hili juu ya kuhifadhi juu ya swala za jamaa ndani ya hiyo misikiti, na hilo ndiyo lengo kubwa la kujengwa hiyo misikiti kwa ajili ya kuhifadhiwa swala za jamaa. Laitani kama si lengo hilo, basi kwa hoja ya kuswali watu wangeswali popote pale nyumbani kwao na ikawa ibada itafanyika, lakini haikupatikana haswa ile faida ya jamii. Faida ya kijamii ni kuswali watu pamoja, madhali watakuwa na mapenzi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Ina maana hapo itakuwa ndio mzizi wa kupendana kwao, kushirikiana kwao. Watu wanaofanya ibada kwa pamoja, inatarajiwa mambo yao yote yako pamoja, nia zao ziko pamoja, madhamira zao ziko pamoja, kila kitu chao kinakuwa kimoja. Ile swala inatarajiwa kuwalea watu katika umoja na udugu mkubwa wa Kiislamu. Na Misikiti Mwenyezi Mungu ameitaja kuwa ni fi buyutin adhina Allahu an turfaa fihi, an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, ni katika majumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yatukuzwe, yanyanyuliwe hadhi yake na kutajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake, kwani hayo majumba Mwenyezi Mungu ameyaita buyutillahi, ni majumba ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume akasema khairu buq'atin min buqa'i al-ard, katika eneo takatifu bora katika majumba yote au katika maeneo yote yaliyo ardhini, msikiti ni eneo tukufu zaidi. Hujapata kukaa kwenye nafasi ya usalama, usalama baina ya wewe na Mola wako, kuliko pale ulipokuwa umejitia kwenye hema hilo, kwenye ngome ya salama hiyo. Unapokaa msikitini, basi umekaa kwenye nafasi ya amani sana, na inatarajiwa kwamba utakuwa unapata thawabu nyingi, kwani umekaa na Mwenyezi Mungu mle ndani. Ni nyumba za Mungu, wewe ni mgeni wa Mungu, hutarajiwi kufanya lolote lenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu mle katika nyumba yake. Uwe na hikma, uwe msafi, uwe na udhu mle. Kazi yako kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuswali na kujifundisha dini ya Mwenyezi Mungu katika madarasa mbalimbali. Hadithi ya Mtume hii kwa hakika yatuonyesha fadhila za kwenda msikitini mara kwa mara. Waislamu wasijione kwamba wanapoteza wakati wao bure. Hayo yote yamehifadhiwa na watayaona. Ataona mtu nini maana yake, alikuwa anafanya nini pale anapowacha mambo yake yote. Pengine kamwacha mgonjwa ndani, lakini wakati wa darsa, wakati wa sala umefika, anaacha kila kitu, anakwenda msikitini. Pengine ameacha mambo muhimu ya kumpatia riziki yeye, biashara zake, inabidi afunge milango ya duka, anakwenda kwenye ibada, ameitwa. Na wakati ule yeye ni kuwa hasikii lolote, haweki tathmini ya kutukuza lolote ila ni kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu ya wito au kufuatia kile kilichopo mle msikitini mle, taaluma mbalimbali. Akaona sasa mimi sina haja ya kucheza na mwanangu, sina haja ya kuangalia televisheni yangu, sasa hivi mimi sina haja ya biashara zangu, mimi sasa ninakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu nikapate faida. Amewasifu Mwenyezi Mungu viumbe namna hawa, akasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kuna watu haziwashughulishi wao biashara wala kuuza wala kununua kutokana na utaji wa Mwenyezi Mungu, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka. Wanayafanya hayo yakhafuna yawman, wanaiogopa iko siku itakuja, tatakallabu fihi alqulubu wal absar, siku hiyo zitapinduka pinduka macho na nyoyo, yatapinduka pinduka, zitapinduka nyoyo na macho kwa sababu ya kishindo na hofu ya siku hiyo. Basi wanayafanya hayo ya kwenda misikitini kila mara, liyajzia Allahu kulla nafsin ma kasabat, ili Mwenyezi Mungu ailipe kila nafsi kwa mujibu ilichotuma. Inna Allaha sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi sana kulipa. Kwa hivyo hadithi inatufundisha ya kwamba fadhlu dhihabi ila almasjidi, ubora wa kwenda mara kwa mara misikitini, walhasu ala almuhafadhati ala salati aljamaa fihi, na himizo rasmi ya kuhifadhi swala za jamaa ndani yake huko. Athaminu anhu, na hadithi ya nane pia ni kutokana na yeye tena Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya nisaa almuslimat. Sasa imekuwa nidaa hiyo special hususia kwa wanawake. Enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun lijaratiha, asimdharau mwanamke jirani kumdharau jirani yake mwanamke, asidharau kumtendea wema. Na imekuja nidaa hapa special kwa ajili ya wanawake. Aliposema Mtume ya nisaa almuslimat, Takdiruhu, makadirio yake, ya ayuha nisau lmuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu. Hapa wanaitwa wanawake maalum, wanawake wa Kiislamu. Na kwa nini annisau bizati ikawa ni wanawake wito huu kwa kusudia hasa ni wao? Mara nyingi inaonekana katika maisha yaendayo kila siku, wanawake ni watu ambao wame give up katika mambo ya ibada, wao hawamo, wameachilia mbali. Wanadhani wanawake wengi ya kwamba ibada zimewahusu wanaume. Kwa hivyo hukuti katika jamii ya Kiislamu sehemu nyingi ya ulimwengu kwamba wanawake nao pia wameshughulika na mambo ya khairati, kwamba wamo kwenye harakati za kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, wakaijua, wakaelewa halali yao, wakaelewa haramu zao. Mara nyingi wanawake imekuwa ni watu ambao wamejiachia kama wao hawamo kwenye dini, na ndio maana hutokezea ugomvi baadhi ya majumba, anagombana mwanamume kugombana na mkewe, mkewe hataki ibada kabisa, anashughulika yeye na mambo ya nyumbani tu, na pengine jawabu linamtoka pale ya kwamba mimi nitasali saa ngapi, shughuli hizi zilizoniandama, mara kuosha vyombo, mara kufua, mara mtoto kafanya najisi, mara kafanya hivi. Anapata excuse ya kwamba zile kazi za nyumbani ndio zimemshughulisha mpaka akawacha ibada ya kuswali. Na huenda akatoa jawabu vile vile, basi hali yangu mimi hioni hii ya sasa, yaani katiwa ni tahamil, ametakuwa mja mzito ndo kabisa, kasio tena usiseme kitu kuhusu hali ya ibada. Ina maana yeye hana nafasi kwenye ibada, na baada ya kujifungua tu hapo ndio kabisa nitafanya saa ngapi ibada hizo, huyu atakunyonya, huyu hivi, huyu hivi, maguo machafu kila wakati. Imekuwa ina maana yeye hana wakati wa kufanya ibada. Imekuja wito huu na Mtume anawaita wanawake special wito huu kwa ajili yao, kwa sababu wanaonekana wanawake ni watu ambao wameachilia mbali, hawakujihusisha na amri ya Mwenyezi Mungu pengine hata moja. Inaonekana sasa alhamdulillah, wanawake katika miji yetu hii wanashughulisha, wamo katika harakati na kwenda na kurudi, sasa na ilmu huku na huku. Hii sasa kidogo ya jambo la kuchukuliwa sana, lakini huko tunapotoka wanawake wameachwa nyuma kabisa katika mambo ya ibada. Pengine mwanachuoni anakwenda misikitini kusomesha madarasa kubwa kubwa makubwa, fani mengi mengi, huenda ikapatikana jambo la kusikitisha mle ndani mwake mle, mkee haswali, wanaye wa kike haswali, na pengine kama mna mama yake anakaa naye mle haswali, hana jambo hata moja la ibada, na mabsut, mwanachuoni mabsut katulia, hana wasiwasi, hakuna kitu kibaya kama hicho. Ndio maana amri ya Mwenyezi Mungu ikawaelekea mitume. Anazungumza Mwenyezi Mungu sifa za mitume, wadhkur fil kitabi Ismail, kumbukeni ndani ya Qur'ani habari ya mtume wa Mwenyezi Mungu Ismail, innahu kana sadiqa alwa'di, yeye Ismail alikuwa ni mkweli wa miadi, wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mjumbe na wakati huo huo ni nabii. Hadhi yake Nabii Ismaili mbele ya Mola wake anaipata pahala pamoja, gredi yake, cheo chake, hasa utukufu wake anaupata katika jambo hili moja. Wa kana yaamuru ahlahu bisalati wazakati, ni kwamba alikuwa hakubali kwamba yeye ni mtume akawa basi mtume tu. Alikuwa anaogopa watu wake kwamba atakwenda kuwaona wanaruka wakikaa motoni wakati yeye ni mtume. Kwa hali hiyo akiwaamrisha watu wake kuswali na kutoa zaka. Kwa kufanya hivyo, wakana inda rabbihi mardiya, akawa mbele ya Mola wake ni mja wa kuridhiwa sana. Ukizitaka na wewe na mimi sasa Mwenyezi Mungu aturidhie, basi tusitoseki kwa swali sisi, tuwahimize walio majumbani mwetu kufanya hizo ibada, kama kweli hasa imani imeshakoza ndani ya nyoyo, na kama kweli hasa mtu anampendelea kheri mtu wake, aogope kwamba yeye amekaa juu ya benchi vizuri, fi sururi marfua, katika makochi yaliyo juu ya kifahari, amekaa na starehe na wenziwe, akifungua channel maalum ya television anamuona mkewe au mwanawe anaruka akikaa motoni. Hatufurahi mtu kufanya hivyo. Tunaona hayo basi, kwa hivyo ahimize. Ndio maana hapa ukaja wito huu kwa ajili ya wanawake, special case kwa wanawake sasa. Na pia Nabii Muhammad anaamrisha sasa, baada ya Mwenyezi Mungu kutupa sifa na Nabii Ismail, anatuambia ya kwamba anampa amri mtume wake, Wa'mur ahlaka bis-salati, Muhammad waamrishe hasa watu wa nyumbani kwako kuswali, fanya masala, kwa sababu cheo chako hakitowanusuru wao, kila mmoja na amali yake. Wewe ni mtume ndio, ulul azmi min ar-rusul ndio, ashraful anbiya ndio, lakini kama mtu wako atakwenda njia iliyokuwa si yako wewe uliyopita, basi hamna mahusiano. Kwa hali hiyo, waamur ahlaka bisalati, na waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali, wastabir alaiha, na wewe mwenyewe ushikamane nalo jambo hilo, kuwemo katika kudumu. Wengine hupatikana wakatoa amri kali kali majumbani, bakora mkononi, alfajiri milango inagongwa, watoto wote lazima na msikitini, lakini yeye mwenyewe akiamka pale huyo, aidha anakwenda kuikunjua shuka kwa usingizi wake, au anakimbilia riziki mbio mbio. Kishaamsha wanawe nyumbani, mkeo kuswali, yeye mwenyewe hayumo kwenye ibada. Wastabir alaiha, na wewe mwenyewe vile vile ushikamane nalo hilo. Ukiwa unayafanya haya, wewe mwenyewe unafanya ibada na kuwahimiza watu wa nyumbani kwako kuswali, basi tutakuonyesha muujiza wetu, la nasaluka rizqa, hatutokuuliza tena habari ya riziki. Si kazi yako, huwezi kuivumbua hiyo. Sasa jiangalie mambo yanavyokwenda kiajabu ajabu. Nahnu naruzukuka, sisi ndio wenye uwezo kubariki wewe. Wewe fanyie kazi nzuri hizi, kuwa mcha Mungu mwenyewe, mfanyaji wa ibada, halafu watu wako nyumbani waamrishe, utaona mambo yanavyokwenda kiajabu ajabu. Ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun, asidharau jirani wa kike, lijaratiha, kumfanyia wema jirani wa kike mwenziwe. Hizi ibada zimewahusu na wanawake vile vile, na wakishamaliza kuswali haijesha bado ibada kwenye swala tu. Wasidharau majirani wanawake kuwafanyia wema majirani wenzao wa kike, walau firsana shatin, ijapokuwa ni mfupa uliokuwa na nyama hafifu kwa mbuzi uliokonda, basi huo huo kama jirani yake anamuona na hali kidogo duni, watoto wengi wanamsumbua, anaijua, na watu wanajuana mitaani. Katika maisha watu bila shaka wanajuana mitaani, jirani anamjua jirani yake hali aliyonayo hasa, huwa wanasikia mpaka maneno yao, vilio vyao, watoto wao na maisha yao huwa anayaona anapokwenda mbele. Basi kuna vipindi hukosa watu chakula katika mitaa, wengine hukosa vitoweo. Basi anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, asidharau jirani mwanamke kumfanyia wema jirani mwenziwe, hata kama ameona ni jambo dogo la mfupa wa mbuzi uliokonda. Kihaba mfupa huo watapata kuna supu wale kidogo. Asidharau mtu hata wema ule, walau firsana shati, hata kama ni mfupa wa mbuzi uliokonda. Alfirsanu, tamko hili firsanu, azmun qalilu lahmi, ni mfupa wenye nyama kidogo, huitwa firsan. Wal aslu an yuqala lilbair, na asili ya lugha hasa ni kusemwa kitu hichi kwa nyumbu, ndio sifa hii anakuwa nayo. Hapa imekuwa kama kwamba imeazimwa tu kwenye lugha kuambiwa firsana shati, lakini firsan hutumika lilbair, kwa nyumbu. Wama yushabihuhu fi shati, na kinachoshabihiana hapa na mbuzi yusamma dhulfan, ama kwa mbuzi mfupa wake huo huo unaitwa dhulfan. Basi asidharau mwanamke wa Kiislamu aliyejirani, asidharau kutendea wema jirani mwenziwe, japokuwa mfupa wenye nyama kidogo wa mbuzi. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Qala al-Jawhari, akasema Imamu al-Jawhari, al-firsanu, neno hili firsan min al-ba'iri hutumika hasa kwa nyumbu, kalhafiri min ad-daba, kama inavyotumika vile vile neno hafiri kwa mnyama yule mwenye miguu minne, kuanzia ng'ombe, ngamia na wengine wengine mbalimbali. Kwa hivyo wao hutumika hafiri vile vile mifupa yao. Qala, na akasema vile vile hapa Jauhari, wa rubbama istu'ira fi shati, huenda neno hili firsan kwa hapa likawa limeazimwa tu si pahala pake. Afada alhadithi, inafidisha hadithi hii alhasu ala alihdai wassadaqati bima tayassara mahma kana qalilan. Himizo hili Mtume wa Mungu anahimiza Hasa hasa kawataja wanawake kwa sababu wao wamejiweka mbali na mambo ya ibada, na hasa hasa hutokezea mara nyingi wanawake ndio wanaanza bughudha kwa kumuona mwenye hali ndogo ni mtu wa kuchekwa sana, ni mtu wa kuzomewa sana. Yeye anajiona pengine hali alionayo mumewe au hali alionayo yeye pengine kidogo iko juu, basi pale inakuwa ni mikogo, kumkoga jirani yake pale kwa maisha. Ndiyo maana wito wa Mtume hapa ukaja special kwa wanawake, kwa sababu tabia za kike pale anaokosa inakuwa ndio kufua vijembe. Leo ya tatu hapajafuka moshi, inakuwa kama ndio kugunwa, ndio kubeduliwa midomo jirani yule waliokosa. Kumbe huku katika Uislamu huku kuna mambo magumu kiasi ambacho haruhusiwi mtu kumuona jirani yake anapata tabu, anakosa kila, ikawa yeye mabsut raha mustarehe, ila anaumia kumuona jirani yake anapata tabu. Kwa hivyo Mtume akaagiza katika baadhi ya hadithi zilikuta ndani yake huko katika Riyadhus Salihin, Mtume anasema akipika mmoja wenu mchuzi wake aongeze maji, kwa sababu huenda jirani yake siku ile akawa na kitoweo. Chakula chake kile anakiongeza makusudi, kwa sababu pengine jirani yangu huyu hali yake alionayo atataka kupelekewa angalau mchuzi. Kuna watoto wachanga wachanga mle wadogo wadogo, hawajui kupata, hawajui kukosa, kazi imefika, watakwenda skuli. Basi kwa hiyo aongeze maji kidogo mchuzi wake. Katika riwaya nyingine imekuja la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu ambaye anashiba na jirani yake ana njaa, hakuamini imani kwa kamili. Au la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu Muislamu akiwa jirani au akiwa mtu wa mbali, yale mazuri ambayo anajipendelea nafsi yake mwenyewe. Hapo ndio ya imani imetimia barabara. Na katika riwaya nyingine imekuja mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi alwahid, mfano wa waumini katika kuoneana huruma kwao, kupendana kwao, upole wao ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, pindi kikistaki katika mwili huo kiungo kimoja, tadaa lahu sairu ljasadi, husikitika mwili wote, bisahri walhumma, kwa maumivu na homa kucha. Basi yale mtu awe anaumia. Kwa wanawake mara nyingi hutokezea bughudha na kufanyiana mikogo na kuchekana na kusemana. Yeye mwanamke pengine si wote, lakini hutokezea baadhi yao akawa anahusudu, anaona raha kila akimwona jirani yake anafakirika, ana maisha duni, pale yeye imekuwa ndio fahari yake. Basi ndio maana hapa wito wa Mtume akawaita wanawake mseke, ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun bijaratiha, asidharau jirani mwanamke kumfanyia wema jirani mwenzake wa kike, walau fi sanakatin, hata kama ni jambo dogo analoliona hilo, ni mfupa uliokuwa na nyama chache tu wa mbuzi, basi nampelekee. Afada alhadith, inasema hadithi alhasu ala lihdai, himizo la Mtume juu ya kutoa zawadi wa sadaqati na sadaka, bima tayassara, kwa kiasi cha wepesi mtu alionao, asijikalifishe kumaliza kila mambo yake lazima, kwamba keshapata mahitaji ya lazima, kiko kitu kimemzidi mtu, basi ajihimize kila wakati kuangalia wale wale karibu na yeye, wale majirani zake wale, maana pengine wale wale wanaowateka wale ambao hapendi wapate, wale wale pengine wakati wa msiba ndio wanakuwa mbele, ndio wataofika mwanzo kuliko jamaa zake, kuliko wazee wake, kuliko ndugu zake walio mbali. Kwa hivyo himizo la kutoa zawadi wa sadaka na sadaka bima tayassara, kwa hali itakavyoruhusu urahisi wake, mahma kana qalilan, kwa vyovyote itakavyokuwa kidogo zawadi hiyo au sadaka hiyo, fa innahu khairun, kwani kufanya hivyo ni jambo jema. Yambaghi an yuhmada, inatarajiwa kwamba atashukuriwa, atasifiwa failuhu, mfanyaji wake, wa yushkar, na atashukuriwa sana. Yani kwa maana hiyo atalipwa. Kumshukuru, atamshukuru wale viumbe wenziwe ya kwamba maisha yangu alhamdulillah, fulani anasema sana namsaidia na kutosha, nao ndugu zangu mie, na wazee wangu mie, lakini Jirani yangu huyu kuliko hao ndugu zangu. Anafika Muislamu kukufikiria hivyo, basi yeye pale maneno yake yote mema anayoyapeleka kwa Mwenyezi Mungu, basi imekuwa kwako wewe ni katika jambo kubwa sana unalolipata hilo. Unanusurika na mabalaa ya hatari, unanusurika na uadui, unanusurika na kila balaa. Jirani yako sasa anapeleka kwa Mwenyezi Mungu maneno mazuri matupu, atainuka usiku wa manane aseme alhamdulillah, fulani amenistiri, fulani amenisaidia. Maisha haya anafika mpaka kuingia makosani. Kama si huyu mimi ningekuwa naishi vipi hasa? Hayo ni makosa kusema hivyo, maana Mwenyezi Mungu yupo. Yule Mwenyezi Mungu amemfanikisha tu yule, vilio vyake vyote mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini asiyeshukuru watu bila shaka amshukuru Mwenyezi Mungu, na yule vile vile amshukuru naye, lakini simpelekee mpaka kufika kusema kama si fulani mimi ningeishi vipi. Hayo ni makosa. Atasiu, hadithi nambari 9, anhu, ni kutokana na huyo huyo sahaba tulomuacha nyuma, Abi Huraira radhiallahu anhu, ani nabii, anasimulia kutokana na Mtume Abu Huraira sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema bwana Mtume, al-imanu, imani bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ina matawi, ina sehemu, imegawanyika imani kwenye vifungu kama 70 na au 60 na. Alipotumia tamko la au hapo, ina maana shakun min arrawi, ni shaka inayotokana na msimuliaji hadithi. Walmuradu bil adadi, na hapa madhumuni ya kutaja idadi hii atakthiri, ni kuonyesha wingi wa matawi ya imani. Imani si kutamka mdomoni la ilaha illa Allah na hivi na hivi. Imani si kuswali peke yake, imani si kufunga peke yake, imani si kuhiji peke yake. Imani imetawanyika katika sehemu nyingi. Pale Mtume kutaja idadi 70 na au 60 na ni kuonyesha wingi wa matawi ya imani. Hapo Muislamu anaonyesha kwamba hajamaliza bado mambo ya imani, na akafika kufa hamalizi. Mtu akisikia kwamba hamalizi mambo ya imani, ina maana ataondosha kibri kwa Mola wake, kujiona mnyonge sana, hajafanya kitu bado. Kila wakati akijipekesha, akijichunguza, hajaamini kitu chochote bado. Akiwa anajiona hivyo, basi kila wakati atakuwa anafanya mema kuliko pale kama itakuwa kuna limit ya imani kwamba jambo moja mbili tatu, akaona mtu nishafanya hivyo, huenda nafsi yake akaikalia shetani akamfanyia kibri, wewe ushamaliza kila kitu tena, wewe mtu wa peponi tu tena, huna ungojeleana wewe pengine tena. Na huenda hapo tena ikawa ndio njia ya mtu kuteremka kwenye maovu hapo, kwa sababu kamaliza mambo ya imani. Lakini kama ataambiwa imani imegawanyika matawi yake, imekwenda mpaka kwenye 70 na au 60 na, walmuradu bil adadi at-takthiri, ni kutaja wingi hapo, walmubalaghati, na kuufikia kikomo hicho cha wingi. Fa yuntabaku ala 60, basi hapa inatabikika imani katika idadi ya 60 wa 70 mpaka kwenda kwenye 70. Waqila, na panasema vile vile la'allahu, hicho cha wingi. Fa yuntabaku ala 60, basi hapa inatabikika imani katika idadi ya 60 wa 70 mpaka kwenda kwenye 70. Waqila, na panasema vile vile la'allahu, huenda yeye bwana Mtume hapa kwa kutaja nambari hizi, nafaka sallallahu alaihi wasallama bilbid'i wa sittina, huenda Mtume alitaja mwanzo 60 na halafu alipoona baadhi ya masahaba wamefikia mpaka karibu yamaliza yote yale mambo, kila anachokitaja watu wako mbele, mpaka wakafika wengine wakiona wamepita na wenye mali wanamwendea Mtume kumsikitikia. Yaani mtu anaona kwamba kila kitu kwenye Qur'ani kakifanya, sasa kabakia yeye mnyonge, maskini Mungu hana kitu, anamwendea Mtume. Sasa kidogo hapa mushkil, dhahaba ahlu dusuri ya Rasulullah, wametukimbia sana hawa kwenye mali hawa. Manake wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga tunavyofunga, lakini wametuzidi kwa kutumia mali zao ziada. Pale Mtume anawapoza moyo, anaambia na nyinyi yako mengine mengi ya kuyafanya.
Kama tulivyoona hadithi za nyuma, akawatajia Mtume kuyafanya. Basi Mtume hakumalizia pale 60 na, anasema hapa walaallahu, huenda bwana Mtume nafaka sallallahu alaihi wasallam bilbid'i wa sittin awalan, huenda alitaja mwanzo ile 60 na thumma akhbara biziyadati, kisha alipoona kwamba watu wataki mchezo na akaogopea kwamba wasije wakajiona wamemaliza mambo ya imani hawa, akawaonyesha kwamba mngefanya kitu bado, akawaongezea kitu 70 na laiti kama wangefikia walikuwa kufikia kwenye 70 na, basi mtu angewaambia 200 na. Ndio inavyoonyesha hapo. Yaani kila wakati Muislamu ajione kwamba hajafanya kitu, akijitesa akijipeleleza, hajaamini kweli. Kwa imani hiyo sasa itamaanisha kwamba yeye kila wakati atakuwa anafukuzia mema zaidi kuliko pale atakapojiona kama mimi nitafika pahala maalum, hapo ndio anaporomoka tena. Hadithi nyingi za Mtume sana zimekuja na vitisho kama hivyo kwa sababu ya kumwondolea kiburi mtu. Ziko nyingine zimekuja, anasema Mtume atafanya mema mtu mpaka ibakie baina ya yeye na pepo shubiri moja tu, hivi ataingia peponi. Lakini kalamu ya Mwenyezi Mungu itamtangulia. Ikiwa yeye ni mtu muovu, basi hapo baina ya yeye na pepo shubiri atageuka ende afanye mambo maovu aingie motoni. Watu wengine hudhania kwamba hapa basi ni upuuzi mtupu, ina maana kuhangaika kote kule kafikia mtu mpaka hapo tena ndo anavunjika moyo, hajaifahamu hadithi baraka. Na kisha akasema tena Mtume atafanya uovu mtu sana mpaka itabakia baina yeye na moto kiasi cha shubiri moja tu, lakini kalamu ya Mwenyezi Mungu itamtangulia na mara atazindukana, huyo ametoka katika uovu, anafanya wema, karibu ya kufa ilikuwa kidogo tu, tahamaki anaingia peponi. Watu wengine kwa kutokufahamu ile maana ya ndani katika maneno ya Mtume huona kwamba ina maana kazi ya bure, hata kufanya nini bwana wewe, bwana peponi peponi tu bwana wewe, na motoni motoni tu bwana wewe. Hadithi kama hizo zimepoteza wengi. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Mwenyezi Mungu kwa mifano kama hii, ikiwa kwenye Qur'an au kwenye sunna za Mtume, husababisha kuwapoteza wengi mifano kama hiyo na kuwaongoza wengi, na hawapotei ila wale waharibifu kutoka hapo kwenye zao. Huwa wanaona hapo basi huu mtupu. Hapana. Maana ya hadithi kama hizo kwa upande wa wale wafanya wema ni kuwaondolea kibri. Pengine shetani atakaa kwenye moyo wa mtu afanyie kibri kama alichokuwa nacho yule Ibilisi, alikuwa na kibri. Kibri kile Mwenyezi Mungu akikijua kwa kujiona yeye kabakishwa peke yake, mashetani wote majini wote wameangamizwa kwa fisadi waliofanya ardhini, kubakishwa yeye na kutiwa kwenye zumratil malaika, akaona leo cha Mungu wangu kumbe ngamizana na hawa vipi katika malaika kumbe, na mimi nitafikia pahala sasa hivi simwasi Mwenyezi Mungu katika aloamrisha, ingawa yeye anahusika na mambo ya kula, kutamani na kunywa na hivi na hivi, akajiona muda mrefu yumo kwenye zumratil malaika, na kwa hivyo kiburi chake pale kikubwa sana. Sasa wakati Mwenyezi Mungu atakumuonyesha kwamba wewe utakosea kwenye mambo ya ibada, kiburi kitakufugia hicho, akaumba kiumbe kilichokuwa dhalili kuliko yeye, basharan min salsalin min hamain masnuni, kiumbe mwanadamu kutokana na udongo uliokuwa mkavu, na unatokana kabla ya kuwa mkavu kwenye matope meusi yaliyovunda yakatoa harufu mbaya. Lakini kutokana na ubaya wote huo, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, akiwemo yule jini ndani yake, illa Iblis kana min aljinni, akiwemo jini ndani yake, anawaambia fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, lililovunda na likanuka lidongo na material iliyomo ndani yake mle ni upuuzi mtupu. Mwenyezi Mungu akusema kwamba nitakapomfanya sawa sawa poromokeni malaika msujudu, la, ile material si kitu kile, lakini kuna kitu kingine Mwenyezi Mungu amekitia katika mwili wa binadamu. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi, nitakapokwisha mfanya sawa sawa na nikapuliza ndani yake min ruhi, katika namna ya upepo wangu, pumzi zangu, roho kutoka kwangu, hapo sasa itakuwa kiumbe kingine hicho. Nyote nyinyi Mtakuwa dhalili mbele yake. Faqa'u lahu sajidin, poromokeni nyote kusujudu. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'in illa Iblis lam yakun min as-sajidin. Kwa amri ile wale waliohusika na la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wakaporomoka wote kusujudu isipokuwa mmoja pale kibri ikatokeza. Kwa kuchelea Mwenyezi Mungu na mtume wake, waumini vile vile kikawaingia kibri kama kile, kwa kuwa wamefanya ibada mara nyingi, wasafari mara nyingi, washahidi mengine sana, na pengine wamefanya mambo mema mengi, wamesoma sana, wasije katika pahala katika umri wao wakajiona wao tena hawahusiki na mambo mengine mema. Kila anapokurubia mtu kufa anatakiwa afanye zaidi. Ndio maana katika hadithi za nyuma tumeona sura ile idha jaa nasrullahi wal fathu, nini maana yake sura ile? Alipofanya mtihani Saidina Umar kwa wale masahaba waliokuwa wakimuonea wivu Ibn Abbas, basi tafsiri ya Ibn Abbas ilikuwa anasema kwamba itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu ya kutekwa Maka na watu kuingia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu afwajan, makundi kwa makundi, ina maana ya kwamba ajali ya Muhammad inakurubia, maisha yake sasa yanamalizika. Tafsiri hiyo alipoitoa Ibn Abbas, naona kama na mimi niko huko huko, na yeye mwenyewe bwana mtume tumeona ndivyo alivyofasiri hivyo. Sasa yakikurubia mauti yake afanyeje? Ndio apoteke. Hata mtume wa Mungu pia anaambiwa sasa ndo pakupania zaidi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, zidi zaidi kumtakasa Mola wako kwa kumhimidia na umtake msamaha, innahu kana tawwaba. Hata mtume wa Mungu pia vile vile. Hadithi kama hizi zinakuonyesha kwamba usiwe na kibri katika ibada, maana kibri bwana ni kibri. Moyo wa binadamu ndio moyo. Mshairi mmoja anasema, lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka mala'tuhu bihudaka wa mala'tu kulli minka hatta lam ada' minni makanan khaliyan lisiwaka. Nilipofahamu kwamba moyo wangu mimi anaweza akaukalia mwingine asiokuwa wewe Mwenyezi Mungu, nilipotambua hilo, mala'tuhu bihudaka, mimi nikajaza kwenye moyo wangu wokovu wako Mwenyezi Mungu, wa mala'tu kulli minka, na nikajaza kila nafsi yangu mimi nafasi yote kwenye moyo nikajaza kutoka na amri zako Mwenyezi Mungu. Nilipojaza, hatta lam ada minni makanan, mpaka sikubakisha mimi katika moyo wangu nafasi yoyote iliyo wazi, khaliyan lisiwaka, kukaliwa na mwingine asiokuwa wewe. Kwa sababu kwenye moyo huenda akakaa shetani, huenda ikakaa mali, huenda ikakaa mwanamke, huenda ikakaa mwanamume kwa upande wa mwanamke, huenda pale ikakaa kile utawala. Na kikikaa vitu hivyo, mara uchukua kamandi, kikamkamandi mtu akasahau kila kitu, na mara kibri kinamwandama, na pengine kibri kile hutokezea mpaka ndani ya ibada. Ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu hutokezea kibri kile, yakaja majivuno, ikaja kujionyesha, hatimaye mtu huangamia. Kwa hivyo hadithi kama hizi zinamaanisha mtu asiwe na kibri katika upande wa ibada ya Mola wake. Na kwa upande wa pili, huyu mu'min mwenye kufanya mema hatakiwi kuwa na kibri katika ibada zake zile. Na kwa upande wa pili, yule ambaye amefanya uovu naye, hata ikabaki baina ya yeye na kuingia motoni subiri moja tu. Maana ya kusema ya kwamba kalamu itamtangulia ya kudra ya Mwenyezi Mungu, atatoka katika uovu ule aje kufanya wema aingie peponi. Hii yote ni kumpa tamaa hata mfanyaji uovu asipate tamaa. Maana yake hakuna ruksa madamu yeye ni mu'min asikate tamaa, hata kama amefanya ovu namna gani, asiyekafika pahala akaona mimi kwa niliyofanya sasa hivi, hamna ruksa hiyo. Siku yoyote yeye arejee kwa Mwenyezi Mungu, na kama toba ile itakuwa ni tauba nasuha, basi Mwenyezi Mungu atamkubali. Ndio maana hapa Mtume akataja daraja za imani kuwa ni nyingi, na daraja hizo zimekwenda mpaka 60 na au 70 na. Akatakaendelea Mtume au bid'un wa sittina shu'ba, fa afdaluha, na iliyo bora yake katika daraja hizo zote 60 na au 70 na, qaulu la ilaha illa Allah, ni tamko hili la ilaha illa Allah. Maana yake inafahamu sana hiyo, hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu.
Lakini hapa utaona kwamba imepewa ni katika daraja ya juu katika sehemu za imani zote, daraja ya juu kabisa iko top la ilaha illallah. Ina maana si maneno ambayo mtu atayatamka kwenye ulimi wake kisha ikawa basi, daraja ile haitakuwa daraja kweli, halafu ikawa anaishi kinyume na vile ilivyo ile maana ya la ilaha illa Allah. Akitamka la ilaha illa Allah amekataa kila chenye kuabudiwa ila kabisa mmoja peke yake. La, amekanusha la ilaha, hakuna Mungu yeyote afaaye kuabudiwa, halafu akathibitisha isipokuwa mmoja peke yake. Basi hiyo ndiyo katika daraja ya juu kwenye imani zote. Hapo ndipo anapoanzia mtu hapo, asiwe mushriki, asiwe na irizi, asiwe na karatasi, asiwe na kufukiza ubani kwenye zetezo kwa kusema na mashetani, asiwe na mbuyu wa kumzunguka, asiwe na mizimu ya kwenda kutambika, asiwe na lolote. Kutamka maneno haya yamepesana, lakini ile maana yake katika utekelezaji ni ngumu mno. Ndiyo maana ikawekwa daraja la juu kabisa kwenye imani. Yote mema anayoyafanya mtu yatakuwa si mema kitu ikiwa hakuishi katika hii kalima la ilaha illa Allah. Iko daraja juu kabisa hiyo. Kisha Mtume akaendelea, wa adnaha, na iliyo daraja ya chini zaidi katika hizo sehemu za imani zilizogawanywa kufikia mpaka 60 na au 70 na imatatul adha ani tariqi. Imerejea tena jambo hili, tumelizungumza katika hadithi za nyuma. Imatatul adha ani tariqi ni kuondosha udhia katika njia. Hii imewekwa katika daraja iliyo chini sana kwenye imani. Yaani nini maana ya kuwa chini sana kwenye imani? Ina maana ya kwamba katika mambo yaliyodharaulika kwa Waislamu ni kuyaona maudhi kwenye njia, kisha wakaona kwamba hayakumhusu kitu yeye. Maudhi haya kuanzia uchafu ulioko njiani, mashimo yaliyoko njiani, watu wanavunjika miguu kwa mfano, au pengine kama kaona mbali kuna kitu kufanya yeye akesha akifukie, kafanya shughuli yake pale, kachibua mashimo, katurubali pale, palikuwa shughuli pale, akisha akamaliza shughuli ile akaondosha, akaacha mashimo, tahamaki, na kuna mtu mwingine anaingia anavunjika mguu. Mbali kuona akufanya yeye kakapuuza, kuna kufanya yeye uharibifu, maudhi katika njia, halafu akawa hashughuliki nayo. Imewekwa katika daraja ya chini kumuonyesha Muislamu kama huna jambo hili, basi wewe katika moyo wako huna chembe ya imani hata habata khardali, yani umefeli hata katika daraja ya mwisho ya kuondoa maudhi njiani, daraja ya mwisho. Mara nyingi Muislamu huona hahusiki katika maudhi ya njiani, na maudhi ya njiani nilizungumza katika darasa zilizopita, ieleweke katika uwanja wake mpana zaidi. Asiakaelewa mtu maudhi ya njiani ni muembe uliokatika katikati ya barabara kumuondosha. Hiyo ni sehemu ya maudhi, sawasawa kuondosha, ukawafanyia watu njia ya kupita. Asiakaelewa mtu katika maana fupi ya kwamba kigae kakikuta pale kimekaa vibaya, akakichukua akaweka pembeni, ndiyo hiyo ni sehemu ya kuondoa maudhi njiani. Lakini njiani kuna maudhi mengi. Hawa wendao uchi njiani wanaudhi watu, watu wanaharibikiwa na uchamungu wao kwa kuyaona mambo mabaya mabaya, nafsi zinaharibika. Malaika huwa wanalaani katika ardhi ile saa 40 huitakia ardhi ile na kama. Sasa ikiwa Muislamu ataona kwamba wewe amekukuhusu nini, yaweza jiuke wewe kama unaocha Mungu tasbihi yako sikukisalao pembeni tu, fumba macho zako, hapo itakuwa ina maana hajaelewa mtu daraja za imani zilivyo, na tena katika tendo yake kama atajiona hakuhusika na kuondosha uchafu njiani, hakuhusika, hana imani hata tembe moja ya khardali, kwa sababu kuondosha uchafu njiani ni katika imani iliyokuwa katika lowest adinaha, daraja ya chini kabisa, imatatul adha an tariqi. Ikiwa Waislamu hawaliwezi hilo, basi na wainame wakiinuka kwenye swala, na washinde na njaa kila Ramadhani ikija, na wapoteze mali kwenda na kurudi Maka, na Na afanye kila alifanyalo. Ikiwa hili halikuwezekana kulisafisha, basi ina maana kwamba hamna katika nafsi za waumini hata chembe ya khardali ya imani, kwa sababu imatatul adha Mtume kaiweka daraja ya chini. Maana yake ni kutuchuja kwamba kumbe 0%. Hapo umejiangalia, umejiona kwa 0%, huna kitu. Ndio maana Mtume alipowaambia watu msikae majirani ndani kuzungumza haifai, masahaba wakasema hatuna mwanadamu mwingine, tumezoea tokea zamani na hivi na hivi. Mtume akawapa sharti, ikiwa hapana budi mkae humo, basi a'tu tarika haqqahu, ipeni njia haki yake. Nini haki ya njia? Raddul basari, inamisha macho yako usiangalie maovu. Raddu salam ni kujibu salamu za watu, na vile vile kuondosha mauti kuanzia matope, mashimo, isikaa wale wanaokaa njiani ndio chanzo cha kuwafugia wapitao. Imekuwa njia haipitiki, atatekwa mtu, atazomewa mtu, atatupiwa mtu kidogo kitu gani kwaye makusudi, au imekuwa sababu imekuwa wale wanaokaa mle ndio wenyewe sababu yake, bali ya kwamba wao walikuwa waondoshe maudhi njiani. Na halafu akawaambia kama mtaweza muwe mkiamrisha mema basi na kukataza maovu, kama mtaweza hayo kaeni njiani mzungumze. Hamkuyaweza basi upesi, mtu akatoka msikitini kwake, akatoka kazini kwake, ondosha, epukana na hatari za njiani. Imewekwa katika daraja ya chini kabisa, imatatul adha, daraja ya juu kabisa kaulu la ilaha illa Allah. Na maana ya kuwekwa hivyo, kama utajiuliza hapa mpaka uone kwamba haingia akilini, kuondosha maudhi daraja ya chini njiani, watu wanajikwaa wanajikata na hivi na hivi, ile daraja ya chini, akili kusema la ilaha illa Allah daraja ya juu kabisa. Unafahamu ni maana hiyo kauli la ilaha illa Allah hiyo, hakuna pahala pagumu kuliko hapo. Wengi itakuwa tunasema tu la ilaha illa Allah, lakini tukihukumiana sheria si ya Mwenyezi Mungu, tukitunga katiba, katiba si za Mwenyezi Mungu, ina maana ile kalima ya la ilaha illa Allah haikutekelezwa, na kwa hivyo bado hawezi kufika mtu ovyo ovyo. Ni daraja ya juu kabisa ile, mpaka ile katiba yako Muislamu ni Qur'an Karim, mpaka ile sheria yako Muislamu ni Qur'an Karim, mpaka ile migogoro yako yote unayogombana na wenzio kuhusu dini, Mtume wa Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa mwisho. Hapo itakuwa ina maana umeelewa kwamba la ilaha, hakuna Mungu yoyote kumbe, kwa sababu mwenye kupokea sheria akikuachia Mwenyezi Mungu utamfanya Mungu? Atakaye kutungia katiba na wewe ukawa ni mfuasi wa katiba ile, huyo ni Mungu, kwa sababu ya Mungu umekaa upande. Ndiyo maana kwamba atakiwa ukanushe la ilaha, hakuna Mungu yoyote, kwa maana asiweke sheria juu yako ila ya Mwenyezi Mungu juu, asifanye lolote yoyote ile ila Mwenyezi Mungu juu. Ndiyo maana la ilaha, ndiyo maana ikaitwa daraja juu kabisa ile, si kutamka. Na utaona ile kuondosha uchafu njiani na maudhi imewekwa daraja chini, hali ya kuwa kwenye akili zetu sisi tutaona kwamba ndile ni gumu zaidi, bora zaidi, kumbe pale ni mchujo. Kama ukuliweza lile, basi huna hata chembe ya imani kwenye moyo wako, kwa sababu iko chini kabisa hiyo. Hata hili pia inawezekana kweli. Basi waadnaha, na daraja iliyo chini zaidi, imatatul adha ani tariqi, ni kuondosha udhia njiani. Walhayau, Mtume akaendelea na kuwa na haya. Natafsira alhayau kilugha fi lughati alhikma, anapokuwa mtu mheshimu haya manake ni mtu kujiheshimu, akaelewa ule utu wake, kadiri ya utu wake, kesho kwamba yeye binadamu mtu mzima mwenye akili, kashakabidhiwa mke nyumbani, ana watoto na hivi na hivi, ni kwamba bado anajijali kwamba mimi ni mtu sasa. Vile vituko vile vya kitotototo alivyokuwa navyo, sasa ina maana iko sahari nyingine, ana dhamana amekabidhiwa, pengine imamu msikitini au amekabidhiwa darasa kubwa anaiongoza pale, anataka ajijali hikma yake sasa. Na hiyo haya kwa maana hikma kwenye lugha, wa hiya sifatun, na hiyo haya ni sifa mojawapo takumu fi nafsi, inayosimama kwenye nafsi ya mwanadamu. Takufuha, basi humzuilia mtu hiyo haya An fi'li, kutokana na kuyatenda, ma yuabu, mambo ambayo hutiliwa aibu. Ukiwa na haya ina maana utakwenda uchi. Ikiwa na haya ina maana kwamba hutokunjua njiani nguo yako ukafanya haja ndogo au kubwa. Ukiwa na haya ina maana kinywani mwako hayatotoka maneno ya matusi, ukajiona hapa niko marikiti, hapa niko mzigoni, maana kama humu ni watu kutokana na ovyo tu. Ukiwa na haya kinywa chako kinakuwa hakiwezi kutamka maneno machafu machafu. Na vile vile wayundamu, na hiyo haya inazuia mtu kufanya mambo ya kujuta. Upata wakati mwanadamu kufanya jambo la kujuta, basi akiwa na haya, haya itamzuia mtu kufanya jambo la kujuta. Alaihi lada luqalai, lakini hayo ya kulaumiwa, hayo ya kutiliwa aibu, hayo ya kumfanya mtu ajute ni mbele ya wenye akili tu peke yao ndio wanajua kwamba haya mambo mtu akiyafanya kwa hakika karibu. Lakini wasiokuwa na akili, kwa maana kama hakuumbwa nazo, yani hazifanyi kazi. Wasiokuwa na akili wao haya ni kitu ambacho ni kitu mbali kabisa, na huenda akadhaniwa mwenye haya labda ni mtu mpumbavu. Wewe unaona haya kama mwanamke, akaambia wewe kama unaona haya kama mwanamke, kumbe ile haya ndio utu wake, ndio ubinadamu, ndio hikma yake. Mtume anasema katika baadhi ya riwaya, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, itapokuwa huna haya mtu basi fanya upendavyo, vua nguo, fanya haja pale, tembea uchi, huna haya manake. Sasa usimstahi mtu, fanya upendavyo basi. Hiyo ndio maana ya haya lugha. Na akasema Mtume, wal hayau, na kwa kuona haya, shu'batun min al-iman, ni sehemu ya matawi ya imani. Wa kalimatu shu'batu al-qit'atu, ni kipande. Wal ghusnu min ash-shajara, na kwa upande wa mti shu'ba itakuwa na maana ya kama tawi. Wa far'un kulli asli, na maana nyingine shu'ba ni tawi la kila kitu chenye mzizi. Ina maana imani ina mzizi wake wa la ilaha illallah. Sasa imegawanya matawi basi. Katika matawi hayo yanayofanya mti ule ustawi, ujulikane kama mti huu umestawi, yaani imani ni nzuri, basi imemwaga matawi yanapendeza. Katika moja tawi lake ni kuwa na haya. Ikikosekana ule mti unakuwa kama hauna sura nzuri, hautizamiki kidogo, kukiona kizuri kile katika ardhi, lakini matawi yake mabovu mabovu, magonjwa magonjwa, majani yake yamekauka kauka, mti hauna afya, ingawa kipo kwenye ardhi kinaonekana, lakini ilikuwa ni mnazi tu, juu hakuna kitu, kuti hata moja hakuna, ni mnazi unakaa ndege juu basi kule wakiimba tu. Imekuwa ile matawi hayana maana, hauzai kitu, ingawa ule mnazi uko pale miaka na miaka, bado chini ardhi huko, ile imani ipo, lakini matawi yake yote yanaharibika. Hana haya muumini huyo, hajui vibaya muumini huyo. Ndio maana yake. Kwa hivyo walhayau shu'batu min al-iman, alhadithu muttafaqun alayhi. Na alipotamka bid'u bwana Mtume kwa kisra ya bid'u min thalathatin ila tis'in, pale aliposema.